Patashika.
Sasa tunaenda lini? Kwanza ombi langu leo vipi? Mbona hivyo?
Bwana acha masiala bwana, umeanza utani wako.
Masiala nini sasa hujui kama mimi nakupenda?
Ah, wewe bwana unazingua.
Au sijakwambia kama mimi nakutaka? Mimi kukufurahisha huko mbioni sana. Sema wewe mwenyewe tu hujajua. Fanya maarifa. Kae utulie mtoto. Ule raha.
Ushaanza mambo yako. Mimi nakwambia vitu vya maana umeanza na wewe. Hasa mimi na wewe wapi na wapi unavyoona mzee wangu. Tofauti kabisa.
Hapa na hapa tu mbona karibu.
Hata ile yenyewe hapo unaonekana hela wewe huna.
Sasa wewe unaonyesha kama hivyo na wewe. Nitafute kwa wakati wako tuyamalize. Mbona madogo tu haya? Unashindwa unakwama wapi?
Bwana, tuache masiala.
Eh? Mhm.
Ah, mimi utanipeleka unipeleke?
Achana na mambo wewe, nikupeleke wapi? Kwanza ombi langu lisikilize, mtoto mzuri kama wewe. Sio ule pension iliyokuweko kule nyumbani. Kwa nini unanifanyia hivyo? Unajua niko mwenyewe.
Ah, bi bwana unanichosha bwana. Mimi kila nikwambia usiongelee habari hizo na umezimi naondoka zangu.
Nitakusubiri basi.
Tapeli, uongo na ndoa za siri wake wenza. Patashika. Chuki, umbea, ugombanishi, we sidhani kama ungeweza. Patashika. Vurugu ndani ya pakaliki, pia kuna nguvu za giza. Patashika.
Tulia mimi nipate, sikubali.
Patashika.
Hela yote ile pension ikitoka hivi
Patashika.
nitajua. Hawezi kumaliza hela kabla sijampata, sio kweli.
Sasa wewe mke mkubwa na mwenzako mke mdogo kwa kipande hii. Mimi hapa yuko mewaita. Nataka niwaambie kitu moja. Kwa nyumba humu mambo ambayo iko nataka amani iendelee. Nataka mkienda kwa soko mko wote.
Kwani sokoni mpaka lazima tuende wote? Si kila mtu anapatiwa sokoni anaenda tu mwenyewe.
Sasa mimi naweza nikaenda na wewe sokoni? Nakuwa sina akili eti. Unaniona kama ujinga mimi mpaka nikaondoke na wewe sokoni?
Eh?
Nini?
Naongea hivyo kwa sababu nataka kila mmoja awe mlishi wa mwenzake huko. Akimuona mwenzake iko nachepuka tumbwe, iko nakuja kuniambia kwa nyumba.
Yaani mimi nikarinde hili jitu zima. Jitu lenyewe linaondokaga hapa linatoroka linaenda kudanga huko, mimi nikarinde mdangaji. Wewe vipi? Changanyikiwa.
Yaani wewe uongei na unaongea na huyu, uongei na mimi. He, naomba samahani sana.
Tena ungenyamaza, funga kopo lako wewe. Mjinga wewe. Nitakuvuruga pamoja na huyu mjinga mwenzio huyu mume wako unaita mume. Nadhani mnanijua au mmenisahau.
Msinibuluge kichwa yangu hapa sasa.
Ah.
Msinibuluge kichwa yangu, maana yake iko umeongea kwa kistaarabu staarabu, mkaniona mimi pale kwa pande hii. Eh? Sasa nitaamua maamuzi, kila mtu hapa sasa hapa iko taumia kichwa yake.
Patashika. Patashika.
Mimi nitakuongesheni mke wa pili kwa ndani. Si mnaona chumba kimoja hakina mtu iko nalia mwangu mule? Eh?
Hapa tunye tuko wawili, uongeze na mwingine wa pili. Tunakuwa wangapi sasa?
Watatu mmechanganya kwa akili hapo. Mtaongesha mke wa tatu kwa
Shughuli yako.
Huyo watatu anakuja kufanya nini?
nyumba huo.
Kwani sisi hatutoshi?
Anakuja kunibembelesha. Sasa nyinyi kila siku mimi nigombeleshee ugomvi, mmekuwa mahakama. Haya, mnajua kama mimi iko mesomea mambo ya ujaji huko.
Ah, wewe kwenda zako bwana. Huyo mke kama unampenda, mlete. Kama umupendi, muache huko.
Sasa mtaelewana amuelewani?
Hatuelewani, tuelewane kwa chivipi?
Amuelewani?
Kwa uzuri gani tuelewane? Kwa uzuri gani uliopo mpaka tuelewane?
Naleta sasa mke ya tatu kwa nyumba.
Kamdanganye.
Pepe,
Hey!
Naleta.
taarifu, wewe taarifu.
Kamlete sasa, kamlete uone.
Tena mimi na nilivyokuwa handsome nikipita kwa muji hapo, wananishobokea tu wenyewe. Mjaliwa. Mimi iko nasema iko na wake shangu kwa nyumba. Mnaniangusha hivi.
Ara, nisikilize wewe.
Naleta mke ya tatu.
Yaani huyo mke wa tatu utalala kwenye chumba cha huyu na huyo mke wa tatu.
Mwanaume wewe atalala kwako na huyo mwingine alale kwako wewe, nani alale kwa hey, subutu uone.
Kwa nani? Kwa nani? Nalema konene nalema ka.
Hey.
Ngoja kwanza, kwani nyinyi kitu ambayo mimi mnanichanganya? Mnagombania nini?
Tunagombania
Mwanaume wenyewe mnanigombania mwembamba kama mwiko wa mboga. Mnanigombania nini hapo?
alafu wakati mwingine unaongea mambo ya maana bwana. Unajua mimi utanipandisha mizimu hapa sasa hivi nikushangaa nimekurusha huko juu ya mti umenasa. Hujui tunachogombania au unajitoa ufahamu hujui?
Eh?
Chi mwanaume chenyewe sijui chimeturoga, chibaya.
Melishi kwa bibi.
Chimekaa kama chimechongwa.
Mimi sijalokwa, hamo labda umelokwa wewe.
Wewe siongei na wewe.
Sasa mimi nikwambieni kitu.
Nyakabaya wewe.
Hapa nyinyi mimi nataka kitu kimoja. Kama kweli mnaweza nyinyi Piganeni, atakayeshinda ndo atakuwa analala na mimi kila siku.
Taanza kupigana na wewe.
Eh?
Mimi taanza na wewe.
Eh?
Taanza na wewe au unataka nianzishe vita yangu?
Mguu iko umechomekwa hiyo.
Nitawapiga wote na mke wako huyo mjinga mjinga huyo.
Eh, bebe, oh, jipige na yeye una hebu mimi nilete.
Eh? Kwani jamani mbona mnataka hivi?
Mnanijua, mnanifahamu. Ah, kofia ka ulimi wa umbwa.
Haya, wewe inuka nenda kwa ndani huko.
Nendeni wote, tokeni hapa, mnanitaka.
Wewe inuka nenda kwa ndani, tuepushe mambo ya shari.
Tokeni hapa, nenda huko.
Mimi sitaki
Tokeni hapa.
Haya, nenda kwa ndani huko.
nenda huko, unanikutanisha na huyu.
Ah, wewe subiri kwa nje hapa. Haya, wewe nenda kwa ndani.
Msubiri.
Patashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli.
Ona. Kama kanaenda nyuma, kama kanarudi mbele, ubavu ubavu akaeleweki mwanamke.
Ana wake wawili ila bado akiona wengine
Unanichanganya na vimwanamke vya hovyo hovyo tu. Sijui ukoje.
Waovyo ni wewe.
anatamani.
Wewe
Kinachomsumbua ni tamaa za mwili. Aridhiki hata umpe wanawake dunia nzima. Hana maisha lakini kwa umalaya huyu jamani kiboko. Mke wake mayo mayo.
Kuna nini?
Unajua, eh?
Ndio.
Yule unavyomuona ni mke mkubwa tu.
Aha. Eh, kabisa.
Mpaka umeona mimi iko nimekuchukua wewe kakuweka kwa nyumba, kwa maana yule ni mtemi, mkorofi.
Aha. Eh, ni kweli, kweli.
Mwanamke gani iko napiga ngumi kama nini?
Si ndio hata mimi namekushangaa unamng'ang'ania kwa nini?
Sasa kitu ambayo iko nakwambia, wewe ndio mwanamke ambaye iko nimekupenda kwa shati kwa moyo mpaka hapa.
Aha. Mhm. Ndio baby. Ndio baby.
Eh?
Aha.
Sasa wewe hapo, mimi nataka tumtafutie yule sababu.
Aha. Kabisa kabisa.
Wewe ukimuona tu huko na mwanaume njoo uniambie mbwe.
Aha. Eh, tena mimi nakwambia mpaka mpwi, yani ile nakimulola tu nakuja na kutonya. Jameni.
Alafu ukija kuniambia namwandikia talaka shote.
Aha. Kama 100.
Yaani talaka ya mpaka kuanzia Bukoba kuja Dar es Salaam mpaka huku, yaani Bukoba Bukoba huku na huku.
Aha. Kweli kabisa, ili tukae kwa raha na kujilavidavi.
Sasa shili ya watu.
Mbili.
Kwa hiyo tutakuwa na shili yetu watu hawa.
Mbili, yani siri ya mimi ni ya wewe na ya wewe ni ya mimi. Jameni. Bebe.
Patashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani. Kinachomsumbua ni tamaa za mwili. Aridhiki hata umpe wanawake dunia nzima. Hana maisha lakini kwa umalaya huyu jamani kiboko. Mke wake mayo mayo anamtafuta kila kona kila chocho. Alipo haijulikani tafarani, wake zake amewacha nyumbani. Mke wake kwa kumasta na ubabe wake hajui alipomtafutano. Ana wake wawili kaoa wake weza, huko mtaani ana michepuko bukuta.
Vipi?
Mweshako yuko wapi?
Ametoka. Si unajua ile ni kiguru na njia. Tayari ameshaondoka.
Sasa unajua kitu moja ambayo iko nataka nikwambie. Wewe hujui tu, wewe ndio mke mkubwa. Mimi ndo ambaye najua kabisa basi tumeoa mwanamke wa pili kwa sababu ya kufuata sheria ya dini. Lakini mimi sikutaka kabisa kuoa mwanamke mwingine kwa muji huu. Sasa unapofanya mambo kama yale kutaka kunipiga mbele ya mke mwishio, unamupa nafasi. Yeye iko napata nafasi ya kusema kwamba mwanamke gani mutemi nini. Kwa hiyo hapo unaonekana wewe unapunguza max ya kukuwa na malafidafi ya mume yako. Wewe mwenyewe uko unakumbuka, sio kwamba iko umeoa kwa kutaka. Majini tu na mishimu ya kina Mr. Odongo huko yenyewe iko mekuja amenilashimisha, la sivyo ningekufa. Haya, wewe ungepata wapi shukali yako? Eh?
Ila mume wangu kwa kweli sometimes waga unaongea vitu ambavyo vinanileta leta kidogo. Sometimes huwa vinanivuruga vuruga.
Eh?
Sasa kama ulikuwa unanipenda mume wangu, si ungeniambia tu tukamfanyia huyu vituko akaondoka. Tumfanyie timbwiri aondoke mwenyewe. Nibaki na enjoy.
Sasa hapa mwenzako iko imekuja, niko nataka kupanga plani na wewe. Usione mimi iko na nyamasha nyamasha tu pale, nina plani yangu iko mepanga kwa kichwa.
Iwe. Haya ngambira.
Mtu kama yule ukisema umwache haraka haraka, iko tataka mali, tataka nini? Ndio maana iko umetaka tutengeneshe plani mimi na wewe ya kumfanya nimupe talaka. Arudi kwa huko, akale shato, akale ile nini sijui ile
Shangara.
shangala, umeona eh?
Akale na wale wanaita sijui nani.
Wana mambo ya ajabu ajabu mabaya mabaya.
Sasa mimi hapa kitu ambayo iko nataka nikwambie mke yangu, usishikilikike.
Nakusikiliza Ngambira.
Wewe nataka uwe umulinde yule mwanamke mahali popote ambayo iko naingia kwa mji. Ukimwona tu umesimama na mwanaume mbwe, niambie.
Mume wangu hapo sasa ndio umenifurahisha hapo, umeongea kitu cha msingi na cha maana. Kwa hiyo mimi hapo na hivi ni chimaraya. China danga danga. Nitachinyosha hapa, chitaondoka, chitatuacha wenyewe tuna enjoy. Uongo mume wangu?
Sasa na muda mwingine ukiwa tumekaa pale, ukiona mimi iko na kukashia uso, tulia hapo, nyamaza. Wewe uko unanyamasha pale. Alafu unaonyesha kwamba kama uko unampenda mke mwenzio. Umeona? Maana yake tutengeneze plani ili tufanikiwe.
Tena nimpende huyo.
Si unaonyesha tu, kwani wewe shule yako
Yani mfano kama maigizo hivi naigiza yani.
ndio wewe unavyotaka kuniambia shule yako iko nafanana na moyo.
Ya hiyo naweza. Haifanani.
Sasa
Hapo sawa, mimi nitafanya hiyo. Mume wangu kaa tulia, cool down. Tuliza mapepe, niachie kazi koku master. Unanielewa? Nitamuonyesha. Yaani akipiga hatua mimi nyuma, akipiga hatua ya pili niko nyuma. Nikimfuma tu kwanza utamkuta nishamninginiza mwenyewe.
Usimuning'inishe, niambie mimi wewe utapata keshi. Pale ndio tunapata sababu ya kumupa talaka sasa.
Sasa wewe hapo ukija wewe utashindwa kumninginiza. Mimi nikimninginiza nikaja na wewe kummalizia, ataondoka mwenyewe.
Basi haina shida.
Haya sawa.
Twende kwa cha huko tukabushiane bushiane kwa ndani.
Tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani.
Matata.
Kinachomsumbua ni tamaa za mwili. Aridhiki hata umpe wanawake dunia nzima.
Vipi mwana, mbona umekaa uchiamini unasunguka sunguka vipi?
Unajua hapa mpaka iko mekuita maeneo haya kwangu iko na jambo la faraga.
Aha.
Kwanza iko na kushukuru umenipa nyumba kubwa. Kila mtu ikipita hapa iko nasema hapa mtu wa system iko na kaa. Watu yote iko nasema mtu wa system yule. Umeona?
Ngoja, ngoja, ngoja. Tena kwanza umenikumbusha. Ifu unajua kama uchanipalisia pesa yangu. Alafu nakusikiliza unatiririka tu unatiririka. Tata mimi ni Mkuria. Uchua hapa Dar es Salaam mimi nilikuja kwa mbio za Mwenge na yale magari ambayo yanatoka kufuata ng'ombe Musoma. Kwa hiyo mimi habari ya pesa ukikata kona tu mimi sichelewi kukutengeneza kitu. Ila kama pesa yangu ipo,
Pesa ipo. Iko mahali pale pale imekaa. Umeona?
tuingie kwenye point.
Sasa mimi iko nimepata mwanamke mtoto wa 2000 hiyo. Msuli iko na piskalito. Usoni iko mependesha namna hii mtoto. Iko na shape. Yaani mtoto ambaye anatakiwa akae kwa chumba kishuli. Shingo iko meng'ala kwa juu.
Ila sasa usije ukaleta tena habari za mzunguko kuhusu pesa.
Ukinielekesha tu chumba mbwe na kulipa hela yako yote mbwe.
Sawa. Mimi kama kawaida, bei zinajulikana. Hicho nasema ni chumba kizuri kina singiboti, kila kitu umo umo na feni ile ya kusunguka. Hiyo kwangu imeisha. Yaani habari ya mimi tarari tata hilo umemaliza. Sasa habari ya bei, unajua mimi ni mtu wa kutiririka. Kwa hiyo pesa yako hiyo nyumba unayosema taanzia 180,000. Kama hiyo 180,000 hata sasa hivi unayo, mimi nipige simu matarari wenzangu wako pale hata Kitonga, naweza nikatiririka nao hata sasa hivi tunaenda unalivia.
Sasa pia narudia kusema mimi mwanaume mwenzako niefashi kidogo hapo. Nikimkosha yule mtoto basi nitaonekana mimi sio mwanaume ambaye yuko mekamilika, kwa sababu mtoto yule mshuli. Fanya tafuta hata chumba cha 80,000, 90, 70 70 huku.
Kwa umepata mwanamke mwingine. Tata wewe kwa kuone nimekuogopa. Sasa sikiliza. Mimi habari za kona, habari za kukata kona hizo mimi ndo sitaki. Maana hapa penyewe naona unaogopa, sijui unatasamwa. Kama ulikuwa unataka maongezi ya namna hiyo ungetafuta hata baa.
Tumekaa pale, unajua mimi Mkuria ni mtu wa kutafuta kichuri pale, tunaongelea, tunazungumza habari ya nyama choma inachomwa. Sasa tata umekuja kukaa hapa. Ila haina shida.
Nimewekwa GPS. Ndio maana iko naogopa kutoka mbali na hapa.
Unatasamu. Bwana, mami mimi sasa labda nikwambie kitu kimoja, hilo limeisha. Mimi chumba kikipatikana ila pesa uwe nayo.
Pesa iko kwa mfuko wa shati hapa. Nikiinama tumbo inadondoka.
Basi leo imeisha. Kwa hiyo itakuwa 200,000 mimi ya kwangu na ile ya kwanza maana huku nilipa. Itakuwa kwa itakuja kutafuta 200,000.
Sawa.
Kwa hapo
Pesa my money is talk.
Kiingereza wiki tatu.
Patashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli.
Usisahau simu yako.
Bwana, kumbe ni mwaminifu siku nyingine.
Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani. Kinachomsumbua ni tamaa za mwili. Patashika tamaa, usaliti, makuzi, utapeli. Ana wake wawili ila bado akiona wengine anatamani. Kinachomsumbua ni tamaa.